Hispania inakabiliwa na moja ya maafa mabaya zaidi ya asili katika historia yake, huku mafuriko makali yakiwa yameua watu wasiopungua 95, mamlaka zimeripoti Jumatano. Eneo lililoathiriwa zaidi ni Valencia, ambako watu 92 wamepoteza maisha, huku vifo vya ziada vikiripotiwa katika maeneo ya Castile La Mancha na Malaga, ambako mwanaume wa Uingereza mwenye umri wa miaka 71 aliripotiwa kufariki pia kutokana na hypothermia baada ya kuokolewa kutoka nyumbani kwake palipokuwa pamefurika. Mvua kubwa ilikumba maeneo ya kusini na mashariki mwa Hispania, huku Valencia ikipokea hadi inchi 12 za mvua ndani ya saa chache. Shirika la hali ya hewa la AEMET lilithibitisha kuwa hii ilikuwa mvua mbaya zaidi katika miongo mitatu karibu iliyopita katika eneo hilo. Mitaa ilifurika, magari yalisombwa na mitaa mizima iliishia chini ya maji. Mamia ya watu wakiwemo wale walionaswa kwenye barabara kuu bado wanaongojea kuokolewa, huku wahudumu wa dharura wakijitahidi katika maeneo yaliyoathiriwa kama Valencia, Malaga na Castile La Mancha. Waziri wa sera ya kimaeneo Angel Victor Torres alitangaza kuwa operesheni za utafutaji na uokoaji zinaendelea, huku idadi kamili ya watu waliopotea ikiwa bado haijulikani. Ili kukabiliana na ongezeko la vifo, mahakama moja huko Valencia imegeuzwa kuwa chumba cha muda cha kuhifadhia maiti. Mamlaka ya Hispania imetangaza siku 3 za maombolezo ili kuenzi maisha yaliyopotea, huku Waziri Mkuu Pedro Sanchez akitoa rambirambi zake na kuonesha mshikamano na jamii zilizoathirika. Wachambuzi wanakadiria kuwa mafuriko haya yataweza kuwa maafa ya asili ya gharama kubwa zaidi katika historia ya Hispania, yakizidi mafuriko ya Biscay ya mwaka 1983. Pilar Gonzalez de Frutos, msaidizi wa zamani wa kiufundi katika shirika la fidia la bima la Hispania, alieleza kuwa ongezeko la umiliki wa magari na miundombinu kwa sasa linaongeza hasara zinazotarajiwa. Katikati ya mgogoro huu, mamia ya wanajeshi wamepelekwa kusaidia katika operesheni za uokoaji, huku helikopta zikifikia maeneo ya mbali ambayo bado yamezuiwa. Ingawa tahadhari za mafuriko zilitolewa, maafisa wa eneo hilo wanasema kuwa zilikuja kwa kuchelewa na kuwaacha wakazi wakiwa hawajajiandaa kwa maafa hayo. Huku shule, makumbusho na huduma za umma zikiwa zimefungwa, tahadhari zimeendelea kuwepo katika maeneo mbalimbali. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.